Mama, itakubidi utafute pesa kwa haraka sana mwanao afanyiwe upasuaji. Ameumia vibaya, ameumia ndani kwa ndani, inabidi tumuwai, la sivyo atapoteza uhai.
Dokta, usiseme hivyo, usiseme hivyo dokta. Huyo ni mwanangu wa pekee ambaye niko naye dokta, usiseme hivyo. Akiondoka mwanangu, mimi nitabaki na nani dokta? Sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa. Pesa ulizotaja ni nyingi, na hata nikijichanga changa sina pesa nyingi namna hiyo dokta. Naomba mnisaidie kuokoa maisha ya mtoto wangu, halafu baadaye nitakuja kulipa.
Mama, najua una uchungu kiasi gani, lakini uchungu kwa sasa hivi hautokusaidia kitu chochote. Kusema la ukweli, madokta ambao inabidi waje hapa, inabidi watumiwe pesa ya kuweza kufika hapa na kuja kufanya huo upasuaji. Kwa hapa hakuna mtu ambaye anaweza kufanya huo upasuaji wa kichwa. Mama, tafadhali nakuomba uwai, nenda katafute pesa kwa ndugu jamaa au rafiki zako wowote uweze kumsaidia binti yako, la sivyo mama, mimi sijui nizungumze kwa lugha gani mama yangu nielewe.
Ningekuwa na pesa ningetoa daktari. Unafikiri kwamba mimi ningeweza kumwacha mwanangu aweze kuwa katika hali kama ile? Daktari, hata aliyemgonga naye amekimbia. Nimepigiwa tu simu nikaambiwa mwanao yuko chini. Sasa nitamsaidiaje mwanangu daktari? Mimi ni mama ambaye hata kama mnaweza kutoa figo, maini, kibofu, chochote kile, ili mradi tu muweze kuokoa maisha ya mwanangu, mimi niko tayari daktari, nisaidie.
Pole sana mama, natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini kwa bahati mbaya sina uwezo wa kuweza kukusaidia.
Umekuja kunitafutia nini nyumbani kwetu? Sidhani kama nataka kukuona wewe mwanamke. Kwa jinsi ulivyokuwa na roho mbaya, ulishanifukuza katika ofisi yako. Unakuja katika nyumba yetu kwa kufanya kitu gani?
Hebu sikiliza we panyarodi mdogo, nimekuja nyumbani kwenu, kuna nyumba hapa. Nyumba iko wapi? Ni huu uchafu unauita nyumba? Nimekuja kwa sababu nataka kuongea na wewe. Babangu mkwe anataka uje ufanye kazi katika ile kampuni, lakini mimi siko tayari kuweza kukuona pale. Unafikiri ingekuwa ni hiari yangu mimi ningekuja hapa kwa miguu yangu? Wewe ni nani? Ni kama takataka chafu tu ambayo ukiipuliza kidogo inapotea. Amedai kesho anataka kukuona. Sasa fungua mdomo wako kunihusu, ujue ni kitu gani ambacho kitakachofuatia.
Unafikiri kwamba naweza nikatoka hapa nikaja kwenye kampuni yako? Siwezi kuja kwa sababu wewe mwanamke hauna roho nzuri, na kama ni babako mkwe tayari nilishamwambia siwezi kufanya kazi katika kampuni yenu, na usije ukanitishia kwa sababu siogopi vitisho vyako. Umeshanitisha kiasi kwamba naona wewe ni kama nyuki wa mashineni tu ambaye unapiga kelele lakini hauna dhoruba yoyote ile, na huwezi kunifanya kitu chochote. Unaweza kutoka na kuondoka.
Wewe huwezi kunifukuza mimi, huna jeuri hiyo. Kwa jeuri gani ambayo uko nayo? Ni haka kamsonge kanakokupa kiburi. Bibi yako mwenyewe kule anakufa, unahitaji pesa wewe. Nenda kaonane na babangu mkwe, ataweza kukusaidia uweze kutakasika kidogo, hata uweze kutoa vumbi ulizokuwa nazo, uweze kutoa magaga katika miguu yako, kwa sababu unaonekana una shida kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo. Pumbavu mkubwa wewe, huna akili. Badala ya kukaa na kunipigia magoti na kunishukuru, kusujudu, nimekuja kukuona we takataka, unanifukuza.
Nitakayemsujudia ni Mungu pekee, lakini sio wewe, binadamu mhalifu.
Anyway, kukaa hapa na kuweza kubishana na wewe kinyangarika ni sawasawa na kupoteza muda wangu. Kesho saa 4 asubuhi huo umefika katika ile ofisi, la sivyo utanijua mimi ni nani.
Anko, umeshamuona mama? Nimeshamtafuta mama lakini sijafanikiwa kumuona. Sijui yuko wapi. Umemwona sehemu yoyote? Kwa sababu kwenye ofisi yake sijamuona. Na kama alikuwa na kikao cha nje, maana yake angekuja ofisini kwangu na kuja kuniaga. Lakini hajaniaga anko, yuko wapi?
Mama yako alitoka muda kidogo, Na baba alikuwa amemwagiza. Ni kitambo kirefu tokea kimepita. Unajua Shakira anatakiwa kurudi hapa.
Shakira anatakiwa kurudi hapa? Anko, ina maana mama ananisaliti mimi na kwenda kumchukua tena Shakira? Aje afanye kazi gani? Anko, mama yangu ni mbinafsi sana. Tayari alishamfukuza kazi. Sasa hivi ameenda tena kumwomba aje arudi hapa. Ina maana anataka kabisa Arthur aondoke katika mikono yangu. Ya, angalii kwamba mimi sina furaha. Anachoangalia yeye ni kwenda kumchukua Shakira. Huyo Shakira ana kitu gani ambacho mimi sina? Eti anko, kwa nini babu amuhitaji Shakira?
Mimi na wewe tunajua ni kwa namna gani ambavyo Shakira amefanya kazi yake vizuri. Na usisahau mradi wa mara ya mwisho huu mkubwa kabisa ni Shakira amefanya tukaupata. Paula, hebu ondoa tofauti zenu. Kubali kuweza kufundishika kwa ule mwenzio. Sio tu kwa sababu eti unamgombania Arthur ukamwona kwamba ukachanganya masuala ya kazi na masuala ya mahusiano. Huyo Arthur mwenyewe, nikwambie tu ukweli, Uncle, Arthur anasema wewe ni rafiki yake na sio mpenzi wake. Eka hilo katika akili yako.
Ina maana anko na wewe umeanza kunisaliti. Anko na wewe umeanza kunisaliti, si ndio? Kweli anko unaweza kunifanyia mchezo kama huo? Kwa hiyo unamwona kwamba Shakira anaweza kufanya kitu chochote kile anachokitaka. Sawa anko. Ina maana mimi sina akili. Yeye ndo mwenye akili peke yake. Anko, sikujua wewe kama unaweza kufanya mambo kama hayo.
Paula, hebu usichanganye vitu hapa. Kuna mambo ya mahusiano na mambo ya kazi. Mimi nampenda sana Shakira, lakini sichanganyi mahusiano yangu na Shakira na kazi ambayo inatakiwa ifanyike. Nadhani umenielewa.
Kaka yangu amenipiga sana, na kwa kweli sijafurahishwa na namna ambavyo kaka yangu amenipiga. Kaizam, unajua mimi nakupenda kwa kiasi gani, lakini hata baba yako asapoti mahusiano yetu. Kila mtu anatupinga. Kaizam, labda hatujaandikiwa kuwa pamoja. Inabidi tu nikubali kwamba wewe tayari umeoa mke wako na niweze kuondoka na kurudi nje. La sivyo, mimi na kakangu tumekuwa tupatani. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wetu. Kwa kweli siwezi kuvumilia hivyo.
Ina maana Janet hukunipenda kabisa? Kaka yako anawezaje kukupiga na kukuamulia maisha yako? Wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kaka yako anawezaje kukupangia ni nini cha kufanya? Kaka yako anajielewa kweli? Anaelewa ni kitu gani ambacho anakifanya? Unajua roho yangu iko kwako na mimi nakupenda kwa dhati kabisa. Niko tayari kwenda hata kinyume na baba yangu, lakini ili mradi tu niwe na mpenzi wa maisha yangu. Sijui kwa nini huwezi kuliona hilo. Sijui kwa nini unielewi.
Kaizam, mimi nimekupenda kweli na nataka kuwa na wewe, lakini hebu angalia hivi vikwazo vilivyopo. Mapenzi yetu ni kama hayatakiwi, ni kama vile tumeua, ni kama hakuna mtu ambaye anataka kutusikiliza. Siwezi kushindana na familia yangu. Mimi najua ya kwamba hata mtoto wako akija kulisikia hili hatofurahia. Kwa hiyo mimi naona labda hatukupangiwa tu kuwa pamoja.
Mimi nadhani Janet hukunipenda kweli. Hivyo hivyo ndo mara ya kwanza uliondoka. Baba yangu alikutishia kidogo tu na uliamua kuondoka. Kama ungejua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi nilikuwa tayari kuweza kuwa na wewe, singecheza na moyo wangu. Usiwe unacheza na moyo wangu hata dakika moja. Tafadhali, kama unaona huwezi kuzungumza na mimi vizuri, siko tayari kuweza kugeuzwa moyo wangu kama mshumaa, yaani unateketea tu.
Daktari, ni nini kinaendelea kwa Maria? Kwa sababu sioni kitu chochote ambacho labda kinafanyika, mabadiliko yoyote.
Tumejitahidi kufanya kila kitu kwa ule mgonjwa, sijui ni kwa sababu gani. Labda tuendelee kusubiri uwepo wa Mungu. Kwa kweli mimi siwezi kusema zaidi ya hapo, na ukiniuliza mimi kama daktari, tayari nilishakupa taarifa kamili kwamba huyu mwanamama sijui ataamka pale lini. Kwa hiyo nashindwa, nakosa majibu ya kuweza kukupatia. Natamani nikupe majibu ya kupendeza, lakini nashindwa. Hiyo ndo hali halisi ilivyo.
Kwa hiyo daktari, unataka kuniambia kwamba Maria sasa atakufa ama Maria hatoamka tena? Kwa sababu sasa Maria ana tofauti gani na mtu ambaye amekufa? Kwa sababu pale anasukumwa na mashine, hakuna chochote ambacho anakifanya. Hata kunyanyua mkono tu hivi hawezi, hata kufumbua jicho hawezi, daktari. Sasa hapo tutasema Maria ana kazi gani? Daktari, Mimi najionea tu, yani ni uchungu, ni uchungu. Na yani najaribu kufikiria lakini siwezi hata kuweza kuwaza vizuri.
Nakuelewa mama, lakini itakubidi uweze kuwa mvumilivu. Usikate tamaa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpatia nguvu na aweze kuamka hapo alipo. Kila mtu anatamani anapomhudumia mgonjwa aweze kupata nafuu, lakini hatuwezi kukata tamaa tu hivyo. Huwezi kujua, huwezi kusema kwamba atakufa. Hapana, kuwa na moyo wa imani.
Hata moyo wa imani kuna wakati unafika mahali unachoka, daktari. Hivi ni mara ngapi nimekuambia kwamba usifike ofisini kwangu? Sitaki kukuona katika ofisi yangu. Ni mara ngapi nimekuambia hivyo? Kama unahitaji kuzungumza na mimi, utanipigia simu na tutakuja kukutana huko, sio hapa. Kabla hujazungumza maneno yako ya upumbavu ukaja ukajutia katika maisha yako, naomba nisikilize. Mtoto wangu anaumwa sana. Vile vipesa vidogo ulivyonipatia haviwezi kumsaidia kitu chochote. Nataka unipe pesa za kuweza za madaktari kuweza kumfanyia mwanangu operation. Na usipofanya hivyo, nitaitoa ile siri ambayo nimehifadhi kwamba mimi sio mama wa yule binti, bali wewe ni mama wa yule binti. Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kunitisha, si ndio? Umekuja kunionyesha kwamba unaweza kunitisha. Sikiliza nikwambie Rahel, mimi na wewe tulipanga deal na lile deal lilikamilika. Hauna haja ya kuja kunifuata mimi na kuja kuniambia habari za mtoto wako. Kuumwa kwa mtoto wako mimi hakunihusu. Unanisikia vizuri? Nenda kapambane na mtoto wako. Mimi sio ambaye nimemwekea ugonjwa wa mtoto wako. Tafadhali, sina pesa za mchezo. Maskini mkubwa wewe. Umepewa pesa kidogo, unataka zaidi. Unataka kujifanya wewe ni mjuaji, si ndio? Wewe ni mjuaji. Unajua mtoto wangu amepata ajali na wala hata ujali. Nashangaa sana. Nawezaje kuja hapa nikifikiria kwamba unaweza kujali wakati wewe ulijifungua mtoto wako salama salimini na uliweza kumtupa. Sasa nisikilize Lisa. Wewe si unamwogopa babako mkwe? Si unaogopa kwamba anaweza kujua mambo yako na ukakosa kila kitu kwake? Sasa mimi nitamwambia wewe ni nani. Kaa hapo, subiria. Unataka kufanya nini sasa? Unaweza kukaa hapo tukazungumza.